Zaidi ya waathiriwa 900 wa mafuriko katika maeneo ya Kibarani na Seahorse katika eneo bunge la Kilifi Kaskazini wamenufaika na msaada wa chakula kutoka kituo cha Gapeka Children Hope Centre. Akiongea na wanahabari katika shule ya msingi ya Kilifi Vonward hapo jana, afisa mkuu mtendaji wa kituo hicho Jonathan Guyo alisema kuwa waliafikia hatua hiyo baada ya nyumba za waathiriwa kusombwa na mafuriko. Mtu mmoja ama mmoja wa waathiriwa hao Justin Kazungu alishukuru kituo hicho kwa hisani wao, huku akitoa wito kwa serikali kupeleka msaada wa chakula katika eneo hilo kwa nusuru wakazi wakati huu wa mvua ya El Nino.
Tumeamua kufanya zoezi hili baada ya kutathmini hali vile inavyoendelea, hasa tunapokuwa tunakaa katika mikutano ya washikadau, tunapewa ripoti na serikali hali vile inavyoendelea, hili janga vile ambavyo limeweza kuathiri Wakenya sehemu mbalimbali za hii nchi, na Kilifi County ikiwa moja kati ya sehemu ambayo imeathirika sana na hii hali ya mvua ya kuzidi. Hiyo ndio imefanya mpaka tukaamua kama shirika kuchukua initiative ya kuweza kuintervene, tukishirikiana na serikali kuweza kukabiliana.
Ni furaha yangu kubwa kwamba tumeweza kuitwa na kupewa msaada wa chakula. Inasema Mungu ambariki sana ama wabariki wote wahusika ambao wameweza kutujali hasa katika wakati huu ambapo mvua ya El Nino inaendelea, labda pia hata katika hali ya kutafuta inakuwa shida. Ni furaha kubwa kwetu kuweza kupokea chakula hiki. Asante.